Jamhuri Stadium. Wanapoingia Jamhuri Stadium, wanaingia ile sehemu ya kuchezea mpira wa miguu, watu 11 upande wa timu yako na watu 11 upande wa timu yetu ya Dodoma Jiji. Halafu baada ya kuwa wameingia uwanjani, anakuja msimamizi wa mchezo anaitwa Kamisa. Anakuja msimamizi wa mchezo anamwambia, oh, samahani, kuna sheria mpya za mchezo wa mpira wa miguu zimekuja na tulisahau kuwatangazia au tulisahau kuandikia barua viongozi wenu. Hizo sheria ni kwamba kabla ya kuanza kucheza mpira wa miguu tunatakiwa kuondoa magoli. Kwa hiyo anaalika watu wenye nguvu na uwezo, wanaenda upande mmoja wanatoa magoli, wanaenda na upande mwingine wanatoa magoli. Alafu anasema referee, uko huru sasa kuanza kuchezesha mpira wa miguu. Sasa fikiria timu yako na timu yangu ya Dodoma Jiji FC wako ndani ya uwanja na kwenye ile miisho hakuna magoli. Afu referee anawaambia waanze mpira wa miguu. Unafikiri wataanza? Okay, kwa mfano tukubaliane wataanza. Wakianza watapeleka wapi mpira? Hmm? Washambuliaji je, watashambulia? Hawatakuwa wanashambulia kwa sababu hawana pa kupeleka mpira. Hakuna magoli. Kwa hiyo hawana ambacho wanashambulia, hawana ambacho wanaenda kufunga. Hata hivyo, timu ambayo ikitokea kwa mfano ikashambuliwa, kuna watu wale wazuiaji, defenders, watakuwa wanazuia nini? Hawana cha kuzuia kwa sababu hakuna magoli. Na labda tuulizane, wale wanaotunza magoli, wanaolinda magoli, goalkeepers, hawatakuwa na cha kuzuia kwa sababu hakuna magoli. Wamebakia wachezaji gani? Wamebakia wale viungo, wachezaji wa kati. Hakutakuwa na viungo kwa sababu hawana wanachounganisha kuelekea au wanacholinda, hawana. Kwa hiyo utagundua ya kwamba kila mchezaji ndani ya uwanja atapoteza maana, sio kwa sababu yeye sio wa maana, ila kwa sababu hakuna magoli. Kwa kimsingi magoli ndiyo yanaupa mchezo wa mpira wa miguu maana, kwa sababu hata pale kwenye bench kocha hawezi tena kucoach, hawezi kufundisha. Ile bench la ufundi halina maana, na kimsingi hata referee hana maana, kimsingi hata watazamaji hawana maana, kimsingi hata uwanja wenyewe hauna maana. Unaweza ukaelewa zile posts, ile miimo ambayo inaitwa magoli ndio inaleta maana ya kila kitu tunachokiona kwenye mpira wa miguu. Sasa kwa uelewa huo, nataka nije kwako nikuonyeshe ya kwamba kabla hatujaingia 2024 na kuanza kusakata mpira, kuanza kucheza mpira wa maisha, hakikisha umepachika magoli kwenye uwanja wako. Maana yake ni nini? Hakikisha kuna malengo, unakusudia namna gani nitakavyosoma, nitakavyoomba, nitakavyofanya kazi. Unaweza uka mention activities mbalimbali. Mwisho wa siku huu mpira ninaenda kuuingiza wapi? Yaani nikifanya nini ndio kinahesabiwa ya kwamba ni goli. Na kwa kusema hivyo, huwa ninataka muda wote utakapokuwa unaendelea na hii darasa uone malengo ni mfano wa magoli. Nini nikifanya au wapi nikidumbukiza mpira itahesabiwa ya kwamba ni goli. Kwa hiyo unaweza ukafanya shughuli nyingi lakini zisiwe goli. Unaweza ukafanya mambo mengi lakini yasi amount kwenye goli. Sio, tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa maana ya mwaka wetu 2024, maana ya miezi, maana ya wiki zetu, maana ya activities, shughuli ambazo tumejikita nazo inabebwa na magoli. Na ndio maana uko kwenye hili darasa unataka ujifunze namna ya kuchomeka hayo magoli kwa namna ambayo yanafikiwa. Na sasa twende kwenye hiki kipengele ambacho tutaenda kuangalia muundo wa lengo. Moja ya kitu ambacho nilikuja nikagundua, kama nilivyosema ushuhuda wangu, nilikuwa nikikosea pakubwa sana. Nilikuwa